Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV. Kupata exclusive, hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Leo bwana kisanga kimemwangukia Idris Sultan na baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kutaka mwigizaji wa vichekesho Idris Sultan kufika katika kituo chochote cha polisi kilichopo karibu naye. Kauli hiyo inaonyesha kumshangaza Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla. Waziri huyo wa Maliasili ameonyesha kushangazwa na kitendo cha Idris kuitwa polisi kwa kuwa msanii huyo anafahamika kuwa sanaa yake ni ya uchekeshaji. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Waziri Kigwangalla ameandika, nimeambiwa msanii wa vichekesho anatafutwa na polisi. Akikamatwa mniambie, nitajitolea mwanasheria wa kwenda kumwekea dhamana na kumtetea. Rais wetu ni mtu wa watu na imejidhihirisha kwa jinsi wananchi walivyojitolea kumwombea dua siku yake ya kuzaliwa, wameonyesha upendo, amesema waziri huyo wa Maliasili na Utalii Hamisi. Sasa bwana Idris leo asubuhi aliposti picha ambayo alibadilisha fulani na kumweka pale rais na kuandika, kwa siku moja tutabadilishana kazi ili aenjoy birthday yake kwa amani. Alafu baada ya muda mfupi mkuu wa mkoa Paul Makonda aliposti kupitia akaunti yake ya Instagram akaandika, naona mipaka ya kazi yako huijui, nenda sasa hivi kituo chochote cha polisi uwaambie Makonda akaniambia nije, utakuta ujumbe wako. Sasa comments zimekuwa nyingi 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 sana, lakini watu wamesema kwamba mbona kitu alichofanya Idris ni cha kawaida kiasi hichi, mbona ni kitu cha kawaida sana, ni kitu simple sana, lakini hatujui yeye mheshimiwa amekichukuliaje hichi kitu. Lakini watu comments zimekuwa kitu ni cha kawaida bwana, ni vichekesho, huyu mtu ni wa comedian na nini na nini, na viongozi ndio kama hivyo, wengine wanamtetea, wametaka kutoa na sheria hii. Wewe kwako imekaaje? Tupia comment yako hapo. Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Longa TV.